Ukikulwa deni utasikia aje? Saa hizi huyu kijana amefunga kazi yake kwa sababu ni kazi yenye alifungua na bado hata haijashika moto, na wewe unabeba watu wako wanaenda wanakula, alafu akishakula wewe unanyanduana na watu wako mkienda.
Kazi ya fikra ya malaya ni kukulana.
Madam Karen Nyamu, jibebe, lipa Kamau pesa yake.
Point of order, Speaker.
Sana Mr. Speaker, kwa majina naitwa Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda.
Wewe ni bosi wa nani?
Maji maji.
Kwanza nikisonga nataka kuongelelea huyu Karen Nyamu. Madam, hakuna vile unaweza beba watu wako upeleke kwa hoteli ya mtu ukule deni. Wewe ukikulwa deni utasikia aje? Saa hizi huyu kijana amefunga kazi yake kwa sababu ni kazi yenye alifungua na bado hata haijashika moto, na wewe unabeba watu wako wanaenda wanakula, alafu akishakula wewe unanyanduana na watu wako mkienda.
Kazi ya fikra ya malaya ni kukulana.
Madam Karen Nyamu, jibebe, lipa Kamau pesa yake.
Point of order, Speaker.
Saa hizi amefunga kazi yake.
Point of order, Speaker.
Point of order, Speaker.
Speaker, point of order. Mr. Speaker, may I know?
Exactly.
Mr.
Just
Speaker,
Yes.
exploitation, Mr. Speaker.
this must be content creating, not objecting the government.
Yeah. Yes.
Because we notice Nyamu in his personal affairs, it's content creation.
Yes. Kabisa.
I must know from the seeking from the kind speaker on the floor that you object the government based on policies, constitutional implementation, and the rest.
Asante, asante, asante.
Nyamu is part of the
Mr. Speaker,
Secondly, Mr. Speaker, choice of word is very, very important.
Uh-huh. Correct.
And when you are telling us mambo ya kunyandoana and whatever, that is degrading our debate in this parliament.
Yes.
We need bunge to come back to its origin.
Kabisa. Yes.
Exactly.
Not issue ya kunyanduana na sijui kukulana and whatever.
Yes.
And Mr.
Let that one be degraded.
Speaker,
Kindly, Mr. Speaker.
Thank
Mr.
Thank you.
Speaker, Mr.
Mr.
Speaker,
Speaker, Mr. Speaker, I must talk.
hiyo ni biashara ya wenyewe.
Talk.
You will talk.
Mr. Speaker, lazima kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake.
Go on. Mambo ya kunyanduana ndio tunakataa.
Madam Senator, heshimu biashara ya mwenzako, lipa mwenzako deni yake.
That is good. Good hivyo.
Umebeba watu wamekula deni, saa hii kijana analia hapa, biashara yake imefilisika na ako na shida.
Hiyo ni sawa.
Lipa deni ya wenyewe.
Good.
Nikitoka hapo, nataka kupongeza Mheshimiwa Babu Owino, nataka kupongeza James Orengo, nataka kupongeza Sifuna na timu yote Linda Mwananchi, Linda Mwananchi yenye imetusaidia kutoa kijana wetu Kidero Jasuba ndani leo.
Hiyo iko sawa.
Mr. James Orengo, thank you so much. Babu Owino, handsome man, home and away. Umepiga kizungu kubwa kotini hadi pesa ikawekwa chini.